Moja kati ya kitu ambacho Juma Lokole ameweza kujiwa juu, ambapo Juma Lokole aliweza kusema kwamba kesho ninao kwenye ICU wataniita tena Central. Lakini bwana, moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la P-Boy Msafi akaweza kusema mtoto mliavyo, lakini pia moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Ndurani aliweza kusema kwamba nyinyi mkifikisha milioni na masaa mko sawa, lakini msanii mwingine akifikisha ni makosa. Huu mwaka mtahairisha sana. Yes, huyu mmoja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la Sharo Asla aliweza kusema kwamba nimependa sana hiyo comment, mtoto umleavyo, lakini yani walijua wenyewe tu ndio wenye ujanja wa kununua viewers kwa miaka mingi, walijiona miungu watu. Leo akaunti yake ipo chini ya watu, anateseka na viewers kwa ujanja janja wake wa YouTube. Ile akaunti ingekuwa chini yake 100%, sasa hivi wimbo wake Kamata ungekuwa na viewer milioni 10. Harmonize kaja kuokoa mziki wa Bongo Flava. Nitawaambia kwa nini kwenye next post yametimia. Yes. Hivyo ndivyo ilivyo, na bifu ni kama vile imekuwa ikichanja sana kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, na hii yote inatokana na vile ambavyo kila kitu ambacho kimekuwa kikiwepo, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kihappen kwa upande wa watu hawa wawili Harmonize, lakini pia na Diamond Platnumz Simba.